Hai ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la 6. Na katika hii video tutaangalia kuhusiana na ile mada inayoitwa namba kamili, na tutaangalia kile kipengele ambacho kinahusiana kujumlisha namba kamili kwa kutumia mstari wa namba. Yaani kujumlisha hasi na chanya kwa kutumia mstari wa namba. Mfano hapa tumepewa swali la namna hii, tumepewa hasi 5 kujumlisha chanya 8. Hatua ya kwanza katika kufanya hili swali inatakiwa tuchore mstari wa namba. Tuchore mstari wa namba. Ukichora mstari wa namba unauchora namna hii. Ukishauchora namna hii, hapa hatua itakayofuata utacholea hii namba inayoanza hii, utacholea hii hasi 5. Sasa ili kuchora hasi 5 unahesabu hatua 5 kutoka kwenye sifuri. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Manake hapa kwenye hasi 5 ndo kuna hapa ndo unacholea. Kwa hiyo unaweka vipande vya mstari kuonyesha mahali ulipoishia kwamba umeanzia kwenye 0 mpaka kwenye hasi 5. Kwa hiyo unaweka mshale kwamba unatoka kwenye 0 mpaka kwenye, weka mahali hapa unaonyesha kwamba umetoka kwenye 0 ukahesabu mpaka kwenye, ukahesabu hatua 5 mpaka hapa kwenye hasi 5. Kwa hiyo unaiandikia kwamba ni hasi 5. Ukishamaliza unaangalia unajumlishia na nini? Unajumlishia na hasi au chanya? Tunajumlishia na chanya. Kama unajumlishia na chanya, inatakiwa uhesabu hatua kuelekea kulia. Chanya huwa zinapatikana upande wa kulia. Kwa hiyo inatakiwa uhesabu hatua kuelekea kulia. Na kama ingekuwa tunajumlishia hasi, tungehesabu hatua kuelekea kushoto. Kwa sababu hasi huwa zinaongezeka kadri unavyoenda kushoto, unaweza zinapatikana kushoto mwa mstari mwa namba. Kwa hiyo hapa, kwa kuwa hapa tunajumlishia na chanya 8, maana tutahesabu hatua 8 kuelekea upande wa kulia. Kwa hiyo tutahesabu hatua 8 kuelekea upande wa kulia. Kwa hiyo tunahesabu toka pale tulipoishia kuhesabu, yani kwenye hasi 5. Tunahesabu hatua 8 kuelekea kulia. Kwa hiyo tutahesabu hatua 8. Maana tutaweka hapo kwamba tumeanzia hapa, tutaweka kipande ka mstari hapa kwamba tumeanzia hapa. Kwa hiyo tunaanza hatua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo tunaishia hapa, tunaweka hapo alama kipande cha mstari hapa, unaweza kukiweka alama ya kipande cha mstari kwamba unakomea hapo. Kwa hiyo baadaye unachora, unapacholea, unaichorea hiyo chanya 8. Na hiyo chanya 8 maana yake ni kwamba ulihesabu kutoka hapa kwenye 5 mpaka kwenye chanya 3. Kwa hiyo ukishamaliza unacholea jibu, unacholea jibu. Ili kucholea jibu unalicholea kutoka kwenye sifuri mpaka ulipoishia kwa hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho tulishia hapa kwenye 3. Kwa hiyo maana yake ni 1, 2, 3. Ni chanya 3. Ni chanya 3. Kwa hiyo jawabu hapa ni chanya 3. Kwa hiyo hasi 5 ujumlishe chanya 8, jawabu unapata chanya 3. Sasa ni swali jingine ambalo ndo hili ambalo nasema kwamba umepewa chanya 3 ujumlishe hasi 4. Chanya 3 ujumlishe hasi 4. Kwa hiyo namna ya kujibu hili swali, hatua ya kwanza unachora mstari wa namba. Kisha chora mstari wa namba, unaanza kuweka Hizo namba unaanza kufanya. Kwa hiyo hatua itakayofuata baada ya kuchora mstari wa namba, tunaongeza hizi nani hizo namba tulizopewa. Kwa hapa tumepewa tatu, tumepewa chanya tatu kwamba tujumlishe na hasi nne. Kwa hiyo tunacholea chanya tatu kutoka kwenye 0 hapa, kutoka kwenye sifuri mpaka kwenye chanya tatu, kwamba tumehesabu kuanzia hapa kwenye sifuri mpaka hapa 1 2 3 hapa. Kwa hiyo andika hapo kwamba ni tatu. Ukishamaliza unaangalia namba ya pili ni nini? Namba ya pili ni ya hasi nne. Kama ni hasi unahesabu hatua kuelekea wapi? Kuelekea kushoto. Kama ni chanya unahesabu hatua kuelekea kulia. Kwa kuwa hii ni hasi, tutahesabu hatua kuelekea kushoto. Kwa hiyo tumekomea hapa kwenye tatu. Kwa hiyo tutahesabu hatua kuelekea wapi? Kuelekea kushoto, kwa sababu hii ni hasi. Kwa hiyo tutahesabu hatua kuelekea kushoto. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Kwa hiyo tumehesabu hatua nne kuelekea kushoto. Inakomea hapa, zinakomea hapa kwenye hasi moja hapa. Ukishamaliza unacholea jibu. Na jibu unalichoraje? Unalichora kwa kuhesabu, kwa kuchora kutoka kwenye 0, yani kutoka kwenye sifuri mpaka kwenye hatua ya mwisho hapa tulipokomea mwishoni kabisa. Ambapo jibu ilikuwa ni moja, tunaandika hapo moja hapa. Kwa hiyo ukichukua hasi tano, ukichukua hasi chanya tatu, chanya tatu ukajumlisha hasi nne, jawabu unapata hasi moja. Twende mfano mwingine ambao unasema kwamba 2 utoe 4, 2 utoe hasi 4, chanya 2 utoe hasi 4. Hili swali, hatua ya kwanza kabla hujafanya unabadilisha. Unalibadilisha namna lilivyoandikwa. Hapa tumeandika ni hii kama ni kutoa, alafu kwenye kutoa hasi na chanya, hii hasi watu tunaibadilisha inakuwa kujumlisha. Hii hasi tunaibadilisha inakuwa kujumlisha, na hapa kama kulikuwa kuna hasi panabadilika panakuwa chanya, na kama palikuwa ni chanya panakuwa hasi. Kwa hiyo hii ukibadilisha kwa kujumlisha, maana yake hii 4 kwa sababu ni hasi utaibadilisha itakuwa na yenyewe ni chanya. Ingekuwa ni chanya tungebadilisha ikawa hasi. Kwa hiyo kwa kuwa ilikuwa ni hasi itabadilika itakuwa chanya. Kwa hiyo itakuwa ni chanya 4. Kwa hiyo ni 2 kujumlisha chanya 4. Kwa hiyo ukishamaliza hapo ndio unaanza kuchora sasa. Tunacholea chanya 2. Chanya 2 unaicholea kwa kuhesabu hatua 2 kutoka kwenye 0 kwenda kulia. Kwa ni 1 2 ni hapa. Naicholea, tuandika hapo kwamba ni 2. Kisha cholea hiyo 2, unaenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata maana yake tunaongeza 4. Sasa kama tunaongeza 4 maana yake tunahesabu hatua 4 kuelekea kulia kwa sababu ni chanya. Ukiwa unajumlisha chanya maana yake unahesabu hatua kuelekea kulia. Kwa kutoka pale ulipoishia. Tunaishia hapa. Kwa hiyo ukihesabu hatua 4 kuelekea kulia, utahesabu ni 1, 2, 3, 4. Itakomea hapa. Kwa hiyo itakomea hapa kwa 6 hapa. Kwa hiyo unakuja unaandika hapo kwamba ni chanya 4, kwamba ndo mmezicholea. Ukishamaliza kuandika hapo kwamba ni chanya 4, then unacholea jibu. Unajibu unalicholea kutoka mwanzo kabisa hapa kwenye 0, kutoka hapa kwenye 0 mpaka ulipokomea mwisho kabisa hapa. Ulikomea hapa. Kwa kuwa tulikomea hapo maana yake na hapa ni 6. Kwa hiyo tunaandika hapo 6. Hapa kwamba ni hatua 6, ni chanya 6. Kwa hiyo jawabu ni chanya 6. Kwa hiyo 2 utoe hasi 4, jawabu unapata chanya 6. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, na kwamba ufanye haya maswali, fanya hili zoezi. Ukishamaliza kulifanya, na kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi.
Asante sana kwa kutazama.